Basi tuna ujumbe kwamba mtasitasita mpaka lini? Mtasitasita mpaka lini? Kati ya njia mbili. Tumwombe Mungu atupe neema ya kumwamini yeye siku zote, ya kumwamini yeye siku zote na kutembea katika njia zake siku zote. Kutembea katika njia nini? Kutembea katika njia zake. Maana ziko njia za Mungu, ziko njia za shetani. Ziko njia za Mungu, ziko njia nini? Kwa hiyo tumuombe Mungu atupe neema ya kutembea katika njia zake siku zote. Yaani siku zote ni wa Mungu, siku zote ni wa nini? Ni nani, ni wa Mungu. Ni wa Mungu. Hebu sema tena ni wa Mungu. Hebu sema tena ni wa Mungu. Kwa hiyo hata roho zote za nani za asili zile tunazitupilia mbali kwa jina la Yesu. Tunazitupia nini? Tunazitupia nini mbali kwa jina nini? La Yesu. Bwana Yesu msaada. Tukija neno kwamba kusita sita, kufanya nini? Yaani unataka kwenda, yaani unashtua, yaani unashtua tu, yaani unashtua kwa unashangaa mtu mpaka unazeeka huko kwa Yesu, upate baraka za kwa Yesu kwa sababu unafanya nini? Yaani una sita sita tu, una sita sita tu, umeokoka. Unajua sababu nimeokoka, nimeokoka. Yaani una sita sita kusema, una sita sita kufanya nini? Yaani una sita sita kuanza kununua uwanja, yaani una sita sita tu. Yaani una sita sita. Yaani una sita sita kuanza kumtumikia Mungu, yaani unaanza kusita sita. Unaanza kufanya nini? Hebu sema nakataa kusita sita kwa jina la Yesu. Sema tena, hebu sema tena nakataa. Sema tena nakataa kusita sita. Sema tena nakataa kusita sita. Sema tena nakataa kusita sita. Bwana Yesu ape sana. Kwa hiyo kuna kanuni ya Mungu, hebu sema tena kanuni ya Mungu. Alafu kuna kanuni ya shetani. Kuna kanuni ya nini? Kuna kanuni ya shetani. Hebu sema tena kuna kanuni ya Mungu, alafu kuna kanuni ya nani? Ya shetani. Sasa huwa taratibu ya Mungu imepingana sana, inapingana sana na taratibu za dunia. Taratibu za nini? Yaani shetani ameweka taratibu, yani kuna hekima fulani ameziingiza kwenye, yani amepitisha yani Kwa wana wa Mungu, yani kuna hekima fulani.
Kwa wana wa Mungu.
Kuna hekima nini?
Fulani.
Yaani kitu ambacho unatakiwa useme nyekundu, useme nini?
Nyekundu.
Lakini utaanza kusema
Unafanania fanania.
yani lakini ni kama vile ni kama lakini haina shida, haina nini? Pitisha rula, pitisha nini?
Rula.
Pitisha nini?
Rula.
Pitisha nini?
Rula.
Maana yake nini?
Inyooke.
Imenyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuta neno la Mungu linatuambia, linajaribu ngoja labda tuanzie pale kwenye ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 na ule mstari wa 21, ule mstari wa 21. Alikuwepo nani? Alikuwepo Mungu. Na kipindi kile mfalme alikuwa anatawala ni Ahabu, lakini alipokuwa anatawala Ahabu akawa ameoa mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Yezebeli. Akawa ameoa pale, wakawa wanaishi naye. Ahabu alikuwa amewekwa mfalme, amewekwa na Mungu, amewekwa na nini? Na Mungu. Lakini naye Ahabu alikuwa amewekwa na shetani, amewekwa na nini? Wale watu wakaunganisha nguvu, wakaunganisha nini? Walipounganisha nguvu, taratibu za shetani zikawa na nguvu, za Mungu zikafa. Za Mungu zikafanya nini? Za Mungu zikafa. Kwa hiyo watu wakachanganyikiwa, watu wakafanya nini? Wakachanganyikiwa. Kwa hiyo wakaanza kufikiria, wakawa nani, wanaona kwamba mambo anayofanya yule Yezebeli na manabii wake wale 400, wakawa wanaona ndio nani, ndio Mungu. Ndio nani? Sasa Mungu anamtuma Elia, anamtuma nini Elia? Anaenda kusema na watu ambao tayari mioyo yao imegawanyika au akili zao zimegawanyika. Yaani hawajui washike lipi au waende katika njia gani. Waende nini? Waende njia gani? Kwa hiyo Elia anawatokea wale watu, anawaambia mtasita sita mpaka lini? Kama bahari ni Mungu basi fanya nini? Mfateni. Mfanye nini? Sasa unakuta leo hii na sisi tumemkubali huyu Yesu, lakini bado kuna tamaduni fulani tunazing'ang'ania kwenye za ukoo za kwenye familia tunazing'ang'ania. Kuna mtu ananielewa? Unaona nini? Yaani tumemkubali nani? Tumemkubali nani? Lakini kuna taratibu nini? Eh? Wewe kwenye Biblia imekwambia watu ukiwa umefiwa usioge. Wewe unaoga? Hujang'ang'ania za tamaduni.
Kwenye Biblia kuna wale wanakuambia ukifiwa usioge. Hamna. Sasa wewe ukifiwa unaoga? Basi nani umeshinda? Sasa ndio hivyo vitu vya nini? Kwa hiyo shetani anakudhibiti kwa kulingana yaani tayari sheria zako hizi anaweza kuona kwamba huyu jamaa ana nini? Anaweza kuangalia, anaweza kufanya nini? Kwa hiyo sasa ukitaka uanze kutembea na Mungu vizuri, kuna vitu kama vya namna hiyo ndio unaivunja. Unafanya nini? Unafanya nini? Kwa hiyo unakuta mtu umeokoka, umefanya nini? Umeokoka. Lakini unajifungulia mtoto hapa Arusha. Hapa ni inabidi ubebe kitovu hapa upeleke mpaka Moshi au mpaka Mbeya. Upeleke wapi?
Mbeya.
Sasa kwenye Biblia ndio tunaambiwa vitu vya namna. Kwa sasa kubeba kwako tu tayari kile kitovu nini? Tayari hapo nani ni kusita sita kule. Na maana tayari hauko kwenye njia ya Mungu. Ila unang'ang'ana sana kumwomba Mungu. Na baraka za Mungu hutaziona kwa sababu yaani wewe uko upande wa pili. Pande nini? Mimi ukinipenda usiponipenda Yesu ananipenda. Ila tuelezane ukweli.
Amen.
Tuelezane. Tuelezane nini?
Ukweli.
Tuelezane ukweli. Bwana Yesu sana. Mtu tuko hapa, tuko nini? Uko hapa. Umezaa mtoto wako hapa. Umezaliwa Mount Meru pale. Unambeba hapa, tuko mwisho wa mwaka. Sasa tunapokuwa mwisho wa mwaka kuna mambo mengi. Kwa hiyo mimi leo naweza kusidhani, lakini naongelea mambo ya mwisho wa nini? Mambo ya mwisho wa nini? Mambo ya mwisho wa mwaka. Yaani ndio neno lenyewe hivyo ndio tunakwenda hivi. Ndio tunafanya hivi. Ndio tunakwenda hivi. Huko hapa mtoto amezaliwa wapi?
Arusha.
Lakini utambeba hapa, utampeleka mpaka kule Kondoa ndo akanyolewe nini? Nywele. Huo ndio utaratibu wa Mungu au ni utaratibu wa shetani au ni utaratibu wa ukoo wenu au ni wa kabila, wewe ndio unajua. Ila unang'ang'ana huyu Mungu afanye nini? Akusaidie au akubariki. Je, mnaambatana? Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Mama kule anakuambia usije ukamnyoa hizo nywele, utajiletea matatizo. Na wewe kweli, na wewe nini? Kweli umnyoi nini? Mpaka unasubiria aende akanyola na nani? Yule mtoto hujamuunganisha na shetani. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Sasa ndio kusita sita huko. Sasa utasita sita mpaka lini? Fika mahali kama ni nyekundu, sema ni nyekundu. Ndio maana Paulo anasema mtu asinitabishe kwa neno lolote, mimi mwili wangu mzima una chapa za Kristo. Mtoto ni wa kwako, umnyoe nywele. Mtoto ni wa kwako, umkate kucha. Unaweza kuja kukata kucha za pili. Kwa hiyo tayari yule mtoto hata baadaye kumtumikia Mungu mpaka aanze kuingia naye kuanza kujitoa kwenye yale maagano, maana tayari umemwingiza kwenye maagano ya kishetani. Maagano ni unajua sisi katiba yetu ni neno la Mungu ambayo ndio hiyo Biblia. Ndio maana kila mmoja ukaruhusiwa uisome, sio usomewe. Kila mmoja ufanye nini? Uisome mwenyewe, uielewe. Ndio maana hata mimi napo nani hapa nakwambia fungua kifungu fulani, usipofungua ni matatizo ya kwako, ni matatizo nini? Ni matatizo nini? Usipokuwa na Biblia ni matatizo ya nini? Ya kwako. Lakini unaruhusiwa wewe, kuna sehemu zingine uruhusiwi kuwa na Biblia. Unataka tu uambiwe tu, afu bali uambiwe uende kwa amani. Uende kwa nini? Kwa amani. Hapana. Nunua Biblia uwe nayo mwenyewe. Tukisema tunasoma mahali fulani, hata kama nimesema nimepita pale haraka haraka, nyosha mkono, sema hicho kifungu mimi sijasikia au sijaelewa, nitarudia kukisema ili tusome wote kwa pamoja, wote tufanye nini? Tuelewe kwa nini? Kwa pamoja. Kama bado hujaelewa, unaweza ukamtafuta mchungaji, nina wazee wa kanisa wakakuelewesha tena private, yani wako kwa ajili ya kukufundisha, yani uelewe, yani mpango mkubwa wa Mungu, yani sisi tuelewe. Yani mimi hapa kama nikatoka hapa wewe hujaelewa, haina maana ya kusimama hapa. Lakini maana ya kusimama hapa, nitoke hapa Eva ameelewa. Nitoke hapa nani Eva nani Innocent ameelewa. Mchungaji wangu hapa ameelewa. Kule mke wa Makuki pale ameelewa. Mfanye nini?
Ameelewa.
Amefanya nini? Lakini katoka pale mke wa Makuki.
Anaanza kuwa na maswali, ameshika tamu kama zile ulivyoshika namna hii. Itakuwa ina maana kusimama hapa. Itakuwa ina
Haina maana.
Pigie Mungu makofi. Mbona piga makofi ya kucheka? Piga Mungu makofi ya uhakika ya sababu. Wale tu kuna nafasi tu eh. Sawa, nani? Sawa. Mlete kijana tu hapa mbele. Njoo hapa, njoo hapa mbele. Hao ni wageni wangu, hao ni wageni wangu nani? Wageni wangu wametoka chuo cha mifugo kule, kutoka chuo cha mifugo kule. Binti mmoja anaitwa Glory hapo, anaitwa Anaitwa Glory.
Glory.
Ametokea huko nani la hela huko Sumbwanga. Mara kwanza kuwa na shirika hapo kutoka Sumbwanga huko. Wanasema wanaita la hela. Tupungie tu mikono. Amina sana, amina sana, amina sana. Amina sana. Pige Mungu hapo makofi. Basi tulikuwa tuna kichwa cha somo, mtasita sita mpaka lini? Mtasita sita nini?
Mpaka lini?
Ndio tuko hapo, kwamba tutasita sita mpaka lini? Sasa kama umeamua kufuatana na huyu Yesu na uanze kuona baraka za huyu Yesu, basi taratibu hizo zingine achana nazo. Yaani fanya nini?
Achana nazo.
Fanya nini? Ndio maana wakina Petro, wakina Paulo, sana sana wakina Petro wakasema imetupasa kumtii Mungu si kuwatii wanadamu. Kumtii nini?
Wanadamu.
Kumtii nini?
Wanadamu.
Kumtii Mungu. Sio kutii nini? Kwa achana huo hilo jambo la wewe uko hapa, uko ni hapa, mtoto anazaliwa hapa, unaenda kumnyolea nywele Moshi.
Uko hapa.
Mimi mchungaji wako nakwambia achana na hilo jambo. Ukitaka uanze kuona baraka za Mungu. Hii maswala sisi tuna vitovu mnabeba hapa, mnaenda kuvirundika mote pamoja, yaani na maana ni karne na karne wote mnajiunganisha. Sasa wale nani zile karne wenyewe walikuwa wanakaa kwenye nyumba za makuti. Ndio maana huko hapa mjini unaanza kuhangaika kutafuta nyumba ya udongo kupanga. Lakini kwa sababu gani? Tayari mmejiunganisha, yani zile nguvu. Waliolewa kwa tabu, waliolewa kwa nini? Kwa tabu, walibebwa tu begani, leo mpaka leo unabebwa begani. Sasa ni ustaarabu. Nani? Umeviziwa tena ni jamaa umeenda kuna nini? Mpaka watu wanasubiri umeenda maji huko subiria maji huko, kumbe umeshabeba umeshaotoka. Watu wanasubiria maji nyumbani. Lakini shida ni nini? Tumejua kwani leo ni wachache sana wanaolewa kwa utaratibu. Hata wakati mwingine ukiolewa kwa utaratibu, ndoa chache sana zinazosimama zinavunjika. Kwa sababu gani? Mmebeba mavitofu, mmerundika mahali pamoja. Yule aliyosema mrundike pale, yeye ndo anajua ni kwa sababu gani. Wewe hata wakati unapeleka, ni vizuri hata kuuliza kwamba bwana, kwa nini wewe, kwa nini mtoto ni wa kwangu mimi? Wewe kwa nini umnyoe wewe nywele? Unazungumza. Tuuliza nini? Mtoto ni wa kwako. Kwa nini yeye ang'ang'ane amkate kucha? Unazungumza. Ikafika mahali mzee wanaoita wote tunaanza kuchanganya changana hapo, afu anakuambia kinga. Anakuambia
Kinga hii.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mnaitwa tu hata hamjapewa hata semina aina yote. Semina nini?
Aina yote.
Semina aina yote. Alafu anaitwa moja moja njoo, kisha kuja pale nani? Mnaweka kwenye beseni. Kwenye weka miguu pale, weka. Cha cha cha. Baada ya kuuliza nini nakwambia kinga. Lakini shida wakisha kuchanja hivi lazima kuna dawa kupaka. Wakisha kupaka yule mganga anakuwa na karatasi. Zile damu zote zinazodondokea pale, zinazodondokea pale anazikusanya za familia. Baadaye anazipeleka kwa shetani, anasema hawa watu wameomba walinde. Wameomba nini?
Walinde.
Wameomba fanya nini?
Walinde.
Kwa hiyo wakijitokeza kule lenyewe unasema acheni au ni wa kwetu. Acheni au nini?
Wa kwetu.
Acheni au nini? Ni wa kwetu. Kwa ndio mfumo unafanya. Wewe unasema una kinga, lakini kumbe ni shetani yule ndo anakusimamia. Wale wachawi kidogo na nasema ah, mwacheni ni mwanachama. Na hiyo akisema hizo ndio maana tayari alama wale wachawi wameshawekewa tu kwamba ah, huyu ni wa nini? Ila ukiwa na makosa wanakuburuza.
Haleluya! Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu. Hebu sema Bwana Yesu. Paulo anasema zama za ujinga tulipeleka nywele, tulipeleka vitovu, tulipeleka kucha. Leo najitoa kwenye huo ujinga, leo najitoa kwenye huo ujinga, leo najitoa kwenye huo ujinga, najichomoa kwa jina la Yesu, najichomoa kwa jina la Yesu. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sema wewe shetani, achia watoto wangu, achia hizo nywele, achia hicho kitovu, achia hiyo kucha. Sema achia kwa jina la Yesu. Sema tena achia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa sasa hivi vitu ndio ambavyo vinatuzuia kumtumikia Mungu. Ukitaka kwenda kwenda sana, wenyewe wanakuvuta, unafanya wanakurudisha nyuma, kwa sababu tayari mna ushirika. Hebu sema tena ushirika. Hebu sema tena ushirika. Hapa ina maana tulivyokusanyika wote hivi hapa, ina maana sisi ni washirika. Nini? Ndio maana unaweza kumuuliza mbona sijakuona? Kwa nini unamuuliza? Kwa sababu tuna ushirikiano. Kwa hiyo hata na zile vikifanyika hivyo vitu kwenye familia au kwenye koo fulani, wewe umejitoa umekuja kwa Yesu, inabidi wote waanze, wote waondoke kule, waanze kukutafuta, maana hawakuoni. Wafanye?
Hawanioni.
Kwa hiyo wanaondoka, wanaweza kushangaa hata babu sio wangapi, kwa watu wananyanyuka. Ndio nasema nani ambaye nani kwa nani kondoo moja akipotea sio tafuta. Wewe unafikiri wenyewe watafuta? Sasa unafikiri vita namna yote ndio utaona? Hebu mpigie Mungu wako makofi. Hebu sema Bwana Yesu, hebu tupe kushinda. Hebu tumwambie tupe kushinda. Ndio maana Mungu anasema mimi toka nimeokoka yani naliaga tu. Nafanya umepotea utatafutwa. Sasa ili uwe salama, mkamate Yesu, mkamate, yani mngangane, ule ni mwamba imara utikisiki. Sasa usiposhikilia vizuri utapata shida. Unapata nini? Unapata nini? Unapata nini? Unapata shida. Ndio maana utakuta mtu ameokoka, fanya nini? Ameokoka. Lakini kwenye ibada za kwenda kuombea na kwenda kuombea wafu, anasema atatengwa na ukoo. Anafanya nini? Alafu ukifika kwa anasema wewe ndio una maombi mazuri, ongoza maombi. Ongoza nini?
Maombi.
Yaani mpaka mnamaliza pale watakupa, yani ukikosa kama ameongoza ile pale, wewe utakupa hata kuombea chakula. Yaani utatoka hivi hivi. Lazima nao fanye. Sasa hujajiunganisha au umejiunganisha? Yaani ina maana hapa wote tulivyo hapa hapa huu muunganiko wa hii madhabahu ina maana wote tumejiunganisha hapa. Baraka Mungu anapoachilia mahali hapa, yani wote zinafanya nini? Zinatupata. Ili hizo baraka nani zikukose, uko hapa lakini wewe uko kinyume na sisi, huwezi kuziona hizo baraka. Lakini uko hapa, tuko pamoja, tuna nia pamoja, lazima hizi baraka uanze kuona zinafanya zinatokea kwenye maisha yako. Kwa nini zinatokea? Kwa sababu wote tumefanya nini? Tumejiunganisha. Hebu sema tena, tumejiunganisha. Bwana sana. Kwa hiyo ndio hivi vitu vile vile vinavyotutesa. Kwa hiyo wale wana wa Israeli ikafika wakaanza ni wakawa wana sita sita, yani wasita, tumfuate nani? Tumfuate nani? Elia au tumfuate nani? Tumfuate Baali, wakawa na sita sita. Ndio akasema Elia ndio akatengeneza mazingira ya kukata ule mzizi wa fitina. Bwana asifiwe sana. Na wewe nenda kakate mzizi wa fitina kwenye familia, kwenye ukoo wenu, kakate mzizi wa fitina.
Yes, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwambie kwenye ibada za namna hii, mimi sipo.
Amen.
Lugha moja.
Moja.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana leo unakuta mtu ameokoka lakini anaburuzwa na nini? Anasema mimi sijatoa tu mchango wote na nini, ila umepeleka tumbo umekula. Nini?
Nakula.
Sasa tayari umejiunganisha. Kujitoa hapo ni kazi nyingine. Ndio maana Yesu anatuambia kitu moja, anasema hakuja kuleta amani ulimwenguni, anasema alikuja kufitinisha. Anasema kuja kuleta upanga kati ya ndugu, kati ya mama, kati ya mtoto. Ni kwa nini anaofitinisha kivipi? Ni kwamba mama anakwambia anataka nywele, wewe unasema hivi nywele sikupi, mtaelewana?
Hawezi elewana.
Unasema sana. Wewe anataka kidogo, anasema Luka anasema mimi nikitupa huko.
Umeharibu taratibu, umeharibu. Hapo ununue mbuzi. Ukwepi ununue mbuzi. Nini? Mbuzi ya nini? Nakwambia nani wazee wamekasirika. Utapata majanga, utapata madhara, utapata nini? Yaani kulikuwa na matisho kweli kweli. Kama kanda hii ya kaskazini inafika mwisho wa mwaka. Inafika nini? Mwisho wa nini? Unasema mimi tu naenda tu kusalimia ila vyakula vyao sitafanya nini? Sitafanya nini? Lakini vile vyakula walivyochinja tayari wamefanya ibada. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Kwa hiyo ile uwepo wako tule pale na kuanza kula yale manyama tayari umefanya nini? Umejiingiza kwenye agano. Sasa ukishajiingiza kwenye hilo agano, alafu hapo bado ung'ang'ana upate baraka za Yesu, utaenda kwa shida, utaenda kwa nini? Ndio maana Yesu anasema mtu akitaka kunifuata mimi ajikane mwenyewe, ajitwishe msalaba, anifuate kila siku. Yaani ujikane wewe mwenyewe. Hajakwambia ujikane na mtoto, sijui na mume, sijui na nani. Wewe mwenyewe ujikane. Alafu uangalie msalaba naweza kuubeba. Alafu ukafanya asema beba huo msalaba wako, alafu unifuate kila siku. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana Yesu aliwakemea wazi wazi. Lakini tumefika ile nani Wafalme wa Kwanza 20:18 mstari wa 21. Nimeshamaliza, nataka nihame hapa. Bwana Yesu sana. Nataka nifanye nini? Nataka nihame. Tulikuwa kwenye habari ya kusita sita. Habari ya kufanya nini? Habari ya kusita sita, habari ya kusita sita. Anasema mtasita sita mpaka lini? Kama Mungu nani, kama bali ni Mungu, fuateni. Na kama kupeleka mavitovu kupeleka, shikilia hapo hapo. Shikilia. Kama sio nani, sio Mungu, mshikilie Yesu, mshikilie nini? Sasa ukishamshikilia Yesu, Yesu hata kuaibisha, hata kuaibisha. Nimesema Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21. Tutasoma mpaka 40. Mpaka ngapi? 40. Lakini mimi nataka mstari tu mmoja. Soma hapo mara moja.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 21. Naye Eliya akawakaribia watu wote.
Akawakaribia watu wote.
Akanena, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini?
Akanena, Mtasitasita kati ya mawazo mpaka lini?
Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni.
Bwana akiwa Mungu mfuateni.
Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Baali akiwa ndiye Mungu, haya mfuateni Yeye.
yeye.
Tosha hapo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kama Mungu kule kwenu kupeleka hivyo ndio nani utakosana na ukoo wako, fuata, fanya fuata. Lakini kama unataka huyu Yesu, unaona kabisa kwamba hayo mambo anasema nani ni kuachana na achana nayo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mimi nakutuma, kuna msiba, oga tu.
Amina.
Yaani Oga.
Oga.
Unasikia? Oga. Fanya nini? Oga. Kula chakula, kula nini?
Chakula.
Amesema msiwalilie walio kufa wala msiwaombolezee, bali walilieni walio hai ili wamjue Kristo. Ni jambo la msingi sana kwenye maisha yako. Lia mtu anavyoteseka kwenye maulevi, anateseka kwenye uvutaji wa bangi huko. Lia kwa ajili hao ili wapate kujua neema uliyoipata wewe na huu uzuri mpaka unang'aa na kila mmoja anakupenda huko. Unafikiri ulikuwa hivyo?
Hapana.
Kwa hivyo hata wakati mwingine umenawa na nini macho umejinawa vizuri, unashangaa bado matongo tongo yanatoka tu. Lakini leo hata wakati mwingine Mungu umepiga hapa, umesahau hata kunao uso, unang'aa tu.
Amen.
Piga Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie kwa Mungu ni kuzuri. Kwa Mungu ni nini? Kwa Mungu ni nini? Ni kuzuri. Hebu mwambie mwenzako, sema tena kwa Mungu ni kuzuri. Sema tena kwa Mungu ni kuzuri. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio maana kuna wengine, kuna dada mmoja alitoka Morogoro, toka Morogoro. Mimi hata simfahamu. Yeye alijifungua wiki moja tu, ya pili akaja kanisani. Tukawa naye hapa. Tukawa naye. Wewe unakumbuka eh? Unakumbuka. Wiki ya pili Yuko kanisani.
moja kanisani.
Lakini mwingine amekamatwa na tamaduni za asili.
Mpaka miezi mingapi? 6, wengine mitatu, wengine miwili. Na Yesu tu alipozaliwa siku ya kwanza, ya pili, siku ya nane kanisani. Soma Biblia yako vizuri. Anabaki na kula nini? Uzazi. Na wenyewe kule shetani anaweza kukatengenezea ibada kale katoto. Kwa nini Yesu ni Mungu amezaliwa tu siku nani? Amekimbizwa wapi? Kanisani. Wewe hapo unasema mpaka miezi mingapi? 6. Hivi kazi kama umeajiriwa serikalini wanakupa miezi mingapi? Wanakupa miezi? Miezi mitatu. Serikali wanakupa miezi mitatu. Lakini Mungu yeye anakupa siku 7. Ya 8
Kanisani.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Sababu akasema hiyo ni ngumu sana. Ndio maana nikakwambia kwamba kumfuata Yesu sio rahisi. Ndio maana kwa maana nakwambia ujikane. Kwa kweli? Azo akwambia fanya nini? Yeye ujikane, kumfuata Yesu nikwambia mwenzako sio rahisi. Ndio maana nakwambia ile njia ambayo inakwenda kwenye upotevu wanasema nilipana sana. Yaani unapita bila kujibanabana, yaani bila kuinama, bila kufanya nini. Lakini njia ambayo inaenda kwenye uzima wa milele, anasema kwamba unaambiwa jambo la kwanza ni nyembamba, halafu imesongwa, halafu ina miiba. Sasa nataka kuambia kwamba inatakiwa uwe na akili nzuri ili upite njia mbaya uache kwenda kwenye njia nzuri. Unahitaji akili yako iwe vizuri. Akili yako ikiwa na nini, unaweza kusema kwa nini nipite kwa kujibana bana? Kwa sababu kuna kazi hivi hapa, kuna kazi inatakiwa tu udanganye upate kazi. Udanganye. Na unatakiwa uongee ukweli ili watu wakujadili kwanza, watakupa au hawatakupa. Unachagua ipi? Kuna mume amekuja hapa, amefanya nini? Ila hataki uwe na mtoto, wewe nini? Sasa unasema nikimwambia ukweli inabidi ufanye nini? Nasema ataliacha. Soma hiki vizuri. Sina mtoto, sijaolewa wala sasa. Umeona juzi ndio mwenyewe amefanya nini? Imevunjika, yaani ndio imeshafungwa ndio wanaenda ukumbini. Hata nini? Sasa kale kadada sio kaliona wivu, akamchoma mwenzake. Kafanya nini? Kafanya nini? Sasa tena kalimchoma vizuri, kalimchoma vizuri. Kaanza kuchati na nini, kaanza kuchati. Hivi sasa ndio maana leo mtoto umemwachia nani? Unaona eh? Yule akajibu, si nimemwacha mahali fulani, nimemwacha mahali fulani. Afu zile message akamfuatia yule bwana. Akamfuatia. Yule bwana akamuuliza, una mtoto au una mtoto? Akasema sina mtoto. Na hizi message unasema mtoto mwachie hapa. Wewe ni Mungu. Bwana harusi akashuka kwenye gari. Akashuka nini? Watu wanabembeleza sasa bwana, inakuwaje, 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 inakuwaje sasa utaibisha watu. Watu wameshaenda ukumbini kule, wengine wanasema hakuna Mungu kama wewe, wengine wako yani, wengine ndio wameshanawa mikono, wengine wanasubiri hivi. Shughuli kavurugika, shughuli kavurugika. Kusema ukweli ni kazi. Ndio maana Mungu anasema utaifahamu kweli itakuweka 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 huru.
huru. huru.
Lakini ni vizuri sana kusema ukweli. Itakusaidia. Inafanya? Na utaishi kwa amani, utaishi kwa nini? Utaishi kwa nini? Kwa amani, kwa sababu umesema nini? Umesema ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumfuate Yesu, tuachane na hizi tamaduni za kifamilia za ukoo, tuachane nazo. Tufanye nini? Yesu anasema hivi, nini sisi ukoo wetu tuko na nini na nini na nini, tuko na nini. Utang'ang'ana na umaskini wako hivi kila siku, lakini ukitaka kutoka huko kwenye hizo maskini, kwenye hizo nguvu, kataa vitu vya namna hiyo. Shikamana na Bwana Yesu. Afu uone kama utafanikiwa. Wanakwambia sisi tunakutenga, tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunakutenga. Hivyo ukatengwa na wanadamu, alafu ukaheshimishwa na Mungu, kuna raha gani? Kuna raha kubwa sana. Ni vizuri kuelezana ukweli, kuelezana nini? Kuelezana nini? Ili kuelezana ukweli. Nataka nikwambie kwamba Mungu akupe roho ya ujasiri kama mchungaji wako hapa.
Amen.
Mimi nasemaga ukweli, nasemaga nini? Hata kama ni mama naona kwamba hiki kitu hakiko sawa, naambia mama haiko sawa. Na vitu vingine, wewe shida yako unataka watu wakuelewe leo. Ni ngumu sana, kuna mambo mengine kueleweka, hata Yesu mwenyewe hakueleweka. Afanya nini?
Kueleweka.
Hakueleweka kabisa.
Wanasema "Ah, huyu bwana anatoa pepo kwa nani, kwa Beelzebuli, huyu bwana anasema hivi, wanamuuliza kwamba anasema Ibrahim mimi namjua na nani kabla ni umezaliwa juzi, alafu unasema Ibrahim namjua. Ilikuwa inawapa shida, inawapa yaani, kuna mambo mengine utaongea yatawapa shida, ila baadaye huko watakuja kukuelewa.
Amen.
Unafanya nini?
Takuja kunielewa.
Wewe usisite site, wewe mtu wa kuanza, mtu wa kufanya nini? Mtu wa kufanya nini? Na ukishaanza na Mungu anachokifanya, ukishaanza tu yeye anaanza kuambatana na wewe. Uoga utakuwepo tu, lakini pokea roho ya ujasiri kwa jina Yesu. Yeye anasema hakutupa roho ya uoga, alitupa roho ya ujasiri ambayo inatenda kazi ndani yetu. Sema napokea roho ya ujasiri sasa kwa jina Yesu. Na leo tunafukuza mapepo yote ya uoga, tunaamuru yatoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Acha watoto wa Mungu tutembee kifua mbele. Bwana Yesu sana. Yeye wakwambia si kuna 40, kuna nini? Kuna nini? Kuna 40 ndio tunaoga maji. Sehemu nyingine anasema siku ya tatu ndio unaoga nini? Ndio mnaoga nini? Maji. Sasa kwa nini tuoge wote kwa siku moja? Tuoge wote kwa siku moja? Yaani kuna mambo mengine tunaweza kuanza kufikiria kwa hii kuoga maji hii inakuaje tena? Yaani unaanza kufikiria mwenyewe, unaanza kufikiria nini? Lakini kama una akili, una ufahamu, una akili ya kutosha, utaona ni sawa. Wote siku hiyo ndo nakwambia mpaka na chakula kinapikwa pale, anaanza kwenda kuoga moja moja, anakwenda moja moja, anaenda nani anaoga nani. Nakwambia leo bwana ni siku ya kuoga maji, siku ya kufanya nini? Ndio nani, mbona msemi nani, mbona hamna siku ya nani ya kwamba hatuta nani ya siku ya kwamba hatutakula mpaka tunani hapo tukishamaliza ndio tuje tule. Ile inakuwa siku ya kufanya nini? Wewe na yale maji yakiogwa sehemu zingine yanachukuliwa, yanapelekwa wapi? Yale maji mtakayooga yanachukuliwa, yanapelekwa wapi? Wewe unasema wanachukua. Wewe unajuaje nani unajuaje? Kinawekwa tu pale kitambaa, kinawekwa nini? Kinawekwa nini? Wewe shida yako unataka uone mpaka mtu amejitwisha jaba, hivi amejitwisha nini? Ndio ujue kwamba mbele?
Wamebeba maji.
Hapana. Ndio maana hata nikuta mtu mmoja nani unakumbuka yule? Alikuwa amechukuliwa mate, unakumbuka? Ndugu yake alikuwa amechukuliwa mate. Amechukuliwa nini? Amechukuliwa mate. Sasa watu wanataka mate, alikuwa ametumwa mate. Sasa kufuatilia hivi hautemi. Unatafuta nani au nini? Au nini? Au nani hautemi. Anakununulia bigiji, anakununulia. Bigiji. Unatafuna pale, unatafuna pale, unatafuna. Anaona utemi, anaona utemi. Anakununulia na andazi. Unaanza kula andazi. Unakula nini? Yeye anaondoka na bigiji. Wewe umeshachukua mate. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Sema leo najitoa kwa jina la Yesu. Sema leo najitoa kwa jina la Yesu. Kwenye hayo maagano, sema yasambaratike, sema yateketee, sema yavunjike vunjike, sema kusimamiwa na familia zote za kishetani, maagano yao na yakataa kwa jina, na yakataa kwa jina la Yesu. Aliyochukua nywele, aliyochukua kucha, aliyochukua kitovu, akaniunganisha na hizo madhabahu. Leo najitoa, najitoa, najitoa. Leo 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 najitoa, najitoa. Sema najitoa kwa jina la Yesu. Sema najitoa kwa jina la Yesu. Pige Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka huu wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Maana Yesu anasema watu wa kwenye giza wana wewe ndio umesema na neno Mungu amesema uko sahihi kabisa. Hebu sema mimi nawazidi.
Mimi nawazidi.
Sema mimi nawazidi.
Mimi nawazidi.
Unajua ulimwengu ni wa ajabu sana. Bwana sababu sana. Yaani huu ulimwengu, hebu sema tena huu ulimwengu.
Huu ulimwengu.
Yaani kila koo, kila nini?
Koo.
Kuna lichungu lao likubwa wamejirundika. Mfano?
Mejirundika.
Mfano nini?
Mejirundika.
Kuna kanjenje, kuna kajaja, kuna kanjota, kuna nani? Yaani umejirundika. Hata majina mnayepeana yaani unafahamika unafanya nini? Yaani yuko bibi labda nani, bibi labda wa miaka labda 500 huko iliyopita. Wewe umfahamu, yeye anakufahamu.
Yeye anafanya nini?
Ananifahamu.
Ndio maana wanafuatilia kwenye koo, hata kwenye Biblia wewe ndio maana unaweza kuona, unaanza kuona mpaka leo hivi unajua kwamba nani Yesu amepita sio kwa Yesu, amepita kwa nani? Kwa mpita kwa Rahabu kahaba, ametoka hapo akaja akaingia kwa nani? Boazi, akatoka hapo akaingia kwa Boazi, ameingia kwa Yesu. Kuna mtu sasa, kama ule kuna generation ya namna hiyo, kwa hiyo na kwenu ipo.
Hiyo hiyo.
Ndio shida iko leo, iko nini?
Iko leo.
Iko nini? Iko leo. Bwana mmoja alichanganyikiwa. Alifanya nini? Alichanganyikiwa. Alikuwa ameenda hapa Dar es Salaam. Ametoka nani? Kule nani Mtwara huko ndani ndani ametoka huko. Ametoka kule. Amefika Dar es Salaam pale, ameanza kufanya kazi, ameanza kufanya kazi, ameanza kufanya kazi, alikuwa kwenye nyumba nani? Kwenye nyumba tu hizi nani hapa haina umeme. Haina nini? Basi akahamia kwenye nyumba ya umeme. Alipohamia kwenye nyumba ya umeme, akaweka na TV. Wale wakaangalia, hivi yeye ni nani apate raha namna hii? Apate nini?
Raha namna hii.
Apate nini? Wakamchanganya. Akachanganyikiwa kabisa.
Oh.
Anaanza kuongea mwenyewe mbele. Ndio kwanza kukemea mapepo, "Eh, toka toka toka. Eh, sisi ni bibi. Yeye kwa nini akae mjini hivi? Alafu anakaa, yaani anakaa tu anabonyeza hivi tu inawaka. Wakati sisi tulikuwa tumeteseka na vijinga, tumeteseka na mapepeti." Bwana Yesu sana.
Amina.
Sisi kwa nini wanaleta vijinga vya moto? Sisi ni kule kwetu tu, sijui ni sehemu na sehemu zingine wanaleta.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Vijinga.
Eh, ndio ndio. Sasa ndio unang'ang'ana, ndio unang'ang'ana mpaka hapa mjini hapo unang'ang'ana nini?
Vijinga.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Unanielewa?
Amen.
Piga Mungu wako makofi. Ile ikifika wakati wa kutandika lazima muwe wawili. Lazima muwe. Mmoja anakishikia anafanya hivi.
Wao wajui.
Mwingine lakini ukiwa mwenyewe utapata tabu kweli kweli. Maana akitoi mwanga. Lakini mwingine tandika haraka haraka. Haleluya. Sema mwaka ni wa kwetu. Sema tena mwaka ni wa kwetu. Sema tunafanikiwa tu.
Tunafanikiwa.
Sema tu tunafanikiwa tu. Sema tu hamna wa kutuzuia sisi.
Hamna wa kutuzuia sisi.
Sema tena hamna wa kunizuia mimi.
Hakuna wa kunizuia mimi.
Sema hakuna wa kunizuia mimi.
Hakuna wa kunizuia.
Mimi nina Mungu Baba Bwana. Mimi na Mungu Baba Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu. Basi hebu tuangalie kile kitabu cha Wakorinto ile sura ya 10 na ule mstari wa 20 mpaka 22. Hebu nisome ule mstari, kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10, tunaenda kuangalia kitu fulani hapo na mstari wa 20. Hebu wa kwanza sura ya 10, nataka kila mmoja tuelewe na kila mmoja tusome kwa kila mmoja tupate kuelewa, tupate kufanya nini?
Kuelewa.
Ehe, hebu nisomee huo mstari wa 20.
Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Bwana Yesu sana. Anasema sivyo, zile vitu wanavyovitoa hiyo sadaka wanatoa kwa mashetani.
Amen.
Kwa hiyo Mungu hapendi sisi tufanye nini?
Tushirikiane.
Tushirikiane. Tunaenda mwisho wa mwaka, kuna familia fulani mnaenda kukutana. Je, hamna ibada yote inaenda kufanyika? Kwa hiyo kuna sadaka mnaweza mkawa mnatoa, kuna sherehe inafanyika, lakini ile sherehe ni sadaka kwa mashetani. Yeye anasema hivi, hapendi. Afanye nini? Afanye nini? Lakini unakuta mtu umeokoka, mtu afanye nini? Umeokoka, kila baada ya mwaka unaenda kutoa nini? Sadaka kwa miungu. Alafu nataka Mungu akufanyie nini? Akusaidie. Unasema mimi sitoi, ni wakina kaka wametoa. Lakini na wewe umepeleka tu nini? Tumbo. Umefanya nini? Hujajiunganisha, umejiunganisha. Bwana Yesu sana.
Kwa hiyo hivi vitu tukiepukana na hivi vitu, nataka nikwambie kwamba mimi leo tuko salama. Tuko nini? Salama. Unafika kule mnakaa likilinge, mnakaa kwenye nini? Likilinge pale. Unapewa kata, unapewa nini? Nasema mimi si kwamba nimeokoka. Nasema wewe uliokoka sio vizuri. Shika tu mpe mwenzako, shika tu. Unalibeba. Unaomba afu nasema tujashiriki. Tayari umeshiriki, tayari umefanya nini? Ile tu kupokea wewe na kubeba na kumpasia nini? Mwingine. Tayari umefanya nini? Umejiunganisha kwenye ile ibada. Alafu wengine wanapochinja ile nani hawachinji, wafanya nini? Wanamchoma mbuzi tu pale nani kisu ndao kisha nani kisha mchoma huko. Wanamwambia mtu haya moja anyonya damu. Anaweka mdomo wake pale ananyonya damu. Ananyonya nini? Kwa hiyo mnaenda kwanza kula nyama tayari ni nani shetani ameshapewa sadaka yake pale, ameshapewa nini? Nyinyi mnakuja kufanya nini? Hata ukienda kwa mganga, yule mganga anachoshughulika sana pale, anampa shetani damu. Yule kuku anakula na familia. Anakula nini? Anakula nini? Hakuna mtu mganga ambaye anataka kuua mtu alafu atumie atengeneze agano la kuku. Akitaka kumuua mtu atatumia agano la paka. Agano la nini? La nini? Lakini kwa sababu anachukua paka, akichukua yule paka anafanya nini? Anazikwa wakati yuko hai. Wakati nini? Tunasema hivi ndio tumemzika yule bwana. Tumemzika nini? Alafu anafanya na ishara ya yule msiba. Kesho na kesho kutwa anataka kwamba mtu unashangaa mtu amekufa ghafla, amekufa nini? Lakini kwa kuku, kwa nini? Kwa kuku atatoa tu sadaka ya damu, lakini yule kuku atafanya nini? Ataliwa. Ina maana mpaka na waganga wenyewe wanapenda kula vitu vizuri. Wanapenda kula nini? Vitu vizuri. Na wewe na akili zako timamu umewatesa hata familia, hamna hata siku amekula nyama ya kuku. Umekula nini? Wewe umeenda kwa nini? Na wewe wakati mwingine mtu umeokoka, unampenda Mungu kabisa. Kakitokeza kashida kidogo, unaanza kufikiria waganga. Hiyo ni shida ndani tayari, ina maana kwenye upande bado hujajitoa vizuri. Sasa leo kama hujajitoa vizuri, hakikisha unajikunja sasa, unajitoa kwenye huo upande, alafu unaingia kwenye upande wa mwana wa pendo lake wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unaingia kule, utakuwa salama mtoto wa Mungu, familia yako itakuwa salama kwa sababu umejitoa mzima mzima. Umejitoa nini? Umejitoa nini? Kwa hiyo ukitoka hapa, vitu vya aina yote ambavyo unaona kabisa kwamba havina ushirika na Roho wako Mtakatifu, havina ushirika na Mungu wako, jitenganishe navyo, mwambie sivitaki kwa jina la Yesu Kristo hai. Sitaki kwa nini? Ndio maana kuna sehemu zingine mvua ilikuwa imesumbua sumbua. Basi wazee wa mila wakapita wanachangisha sijui mahindi ulezi. Bwana mmoja alikuwa ameokoka, akakataa, akasema mimi sitafanya nini? Sitatoa. Mpaka akatengwa na nani? Ila kijiji. Lakini akalima na akapata mazao. Kwa sababu alisimama na Mungu wake. Alisimama nani? Wewe unasema hivi, sasa ndio mchango na nini? Wewe unaamini wazee wa mila wanaweza kuleta mvua? Anasema sana. Sasa ndio vitu vya namna hiyo inatakiwa usimame sawa sawa, aonekane Mungu wako. Lakini sio unakaa nyuma nyuma. Ndio maana Yesu anasema kwa kwamba utakaponionea aibu mbele ya watu, anasema na mimi nitakuonea aibu mbele ya Baba. Anakuonea aibu kivipi? Inafika mahali watu lile lango limefunguliwa, yeye ndo amesimama pale, anaingia pale, anaingia anakwambia wewe subiri kwanza, wewe subiri kwanza. Mwenzako unaingia anakwambia wewe subiri kwanza, wewe subiri kwanza. Unaingia anakwambia wewe subiri kwanza. Kwa nini subiri kwanza? Baadaye anakwambia si ulinikana mbele za watu ukanionea aibu, na mimi nakuonea mbele za Baba. Mlango pa unabaki nje. Unabaki nini? Simama mahali popote, iwe ni kazini, mahali popote, waambie mimi nimeokoka, na itakusaidia hata kulani kupata heshima ya kimungu, hata watu kutokuwa na mazoea ya kipumbavu, kwa sababu wanajua kwamba huyu tunaye hapa ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa nini? Ni mtumishi wa nini? Ni mtumishi wa nini? Lakini unapokuwa unamficha ficha huyo Yesu wako, utaonewa na kila mtu. Utaonewa na nini? Utaonewa na kila roho, utataniwa na kila mtu, utasumbuliwa na kila kijana, utasumbuliwa. Kwa sababu gani? Umeshindwa kumtangaza huyo Yesu wako. Mtoe nje Yesu. Yesu anakaa ndani, wewe ndio unaweza ukamtoa nje, watu wote wakamwona huyo Yesu. Pigia Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu, leo mimi nakutoa nje, unaenda kuonekana kwa jina la Yesu Kristo, kama alivyoonekana kwenye hili jengo letu. Ina maana haya mawazo yako nani yalikuwa moyoni, yani yalikuwa moyoni. Kwa hiyo tumeyatoa nje. Kila mmoja anasema ongera, anasema ongera. Hebu na sisi tumtoe huyu Yesu ndani ya moyo wetu. Na anasema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ina maana gorofa ilikuwa ndani ya moyo, ilikuwa ndani ya, lakini sasa tumeitoa. Watu tumekaa jana, tumekaa juu pale tunakula upepo, si ndio bwana zake? Mpaka anasema upepo ni mzuri. Na ni kweli, ni kweli kabisa. Hakuna mfofu kama dagaa. Pigie Mungu makofi.
Mwaka unaombea. Huwezi kutukomoa. Wewe unguza nyanya zako, sio vitunguu zako, na utupate sisi. Piga Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa, tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka unaombea kwa jina la Yesu Kristo. Gonga na mwenzako, mwambie, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wako watu wanafanya wanakuita kwenye sherehe, lakini kumbe ni ibada ya kishetani, hawamtolei Mungu aliyo hai. Pata kwa zuka zuka tu pale, basi mnasema mnaanza kula. Kesho na kesho kutwa tayari agano linakaa kwenye nini? Nakaa tumbo, nakaa nini? Maombi yanapotea. Unaanza kusema sasa mtumishi hana upako. Kumbe wewe ndio umemaliza upako kwa njia ya chakula. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Unajua, yaani tukakutana mimi hapa ni connection. Yaani connection ya kwako na ya kwangu ndipo inapoleta nini? Moto. Nataka kuambia kwamba ukawa na ile njiti bila kuwa na ile kasha, hamna kitu. Piga Mungu wako makofi. Hebu sema tena tunafanikiwa. Mwambie wewe una upako huko ndani? Bwana Yesu sana.
Amina.
Kila siku unajiwazia mabaya, unaona tu bora ufe, bora ufe. Unaanza kuona tu hii dunia kama wamekuacha peke yako na nini, lakini kumbe shida imeanza kwenye chakula. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Mwanadamu ni bora hata umnyime hela, lakini mpe nini? Mpe nini?
Chakula.
Nani chakula. Bwana Yesu sana. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ongeza mstari wa 21.
Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Hamwezi kushirikiana kwenye meza ya Bwana na katika meza ya Mashetani.
mashetani.
Sasa unakuta mtu ya Mungu anashiriki, ya mashetani anashiriki. Huwezi ndani kwamba lazima madhabahu ya nani hiyo ya kishetani itakuwa na nguvu kuliko nini? Kwa sababu ya Mungu inaenda kwa kanuni. Inaenda kwa nini? Inaenda kwa nini? Inaenda kwa nini?
Kanuni.
Inaenda kwa kanuni. Ukivunja kanuni moja umevunja zote. Kwa hiyo achana na habari ya kupenda penda kula. Mwambie Mungu nibariki mimi mwenyewe. Nibariki nini?
Amen, mimi mwenyewe.
Nibariki nini?
Mimi mwenyewe.
Unajua katika Biblia imejaribu kuelezea hila. Imejaribu kuelezea nini? Unajua nataka kuambia kwamba hila, mtu anaweza kukutendea hila lakini wewe usijue, ila yeye anajua kwamba anachokitenda ni kwa sababu ya kitu fulani. Dada mmoja ni hapa hapa Meru amekuja kuna nini ni hapa hapa mahali fulani hapa. Amekuja kuja watu wakafanya nini? Waka nani? Watu wakaumia, wakafanya nini? Wakafanya nini? Lakini alitendewa hila na mwenzake. Alipata nani? Alipata mchumba. Alipata nini? Basi taratibu zikaendelea vizuri, wakaidhinishwa kwa wachungaji, wakaenda bwana akalipa mahari. Alipolipa mahali pale amelipa vizuri pale, amelipa vizuri. Amelipa vizuri. Yaani unajua kwanza ni huko kwenye vita, yaani sijui sawa sana. Yaani anajua kwamba anakushtua kwamba uko kwenye
Kwenye vita.
Uko kwenye vita, uko kwenye vita. Hebu pige Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Basi ikatolewa mahari, ikatolewa nini? Ikapangwa na nini? Send off. Ikafanyika send off. Ile send off ikawa imefaana kweli kweli. Imefaana nini?
Vizuri.
Imefaana vizuri kweli kweli. Sasa ilipofaana vizuri, imekwenda vizuri. Rafiki yake si akaona wivu. Alipoona wivu, basi akawa ameenda kufanya nini? Akawa ameenda kumtembelea. Unajua zile kwenye njia kuna wale marafiki wa karibu wale hawazuilikagi wale hawazuilikagi. Sasa wakawa wameenda wakawa wanaongea naye, wanaongea naye, wakati wanaongea naye tu wanaongea. Nini akamwambia sasa ni kuna kadudu hapo kichwani, kuna kadudu. Kanani? Kanani? Nimesha kutoka. Nimesha nini? Nimesha kutoka. Kumbe akaondoka na nywele. Akaondoka na nini? Akaondoka na nini? Akaondoka na nywele. Alikwenda sijui ni mtaalamu gani yule. Yaani yule dada dakika, yaani baada yani ya masaa 24. Sasa ni yalivyoisha, akabadilisha mpango akasema mimi siolewi tena. Sifanya nini?
Siolewi tena.
Nani siolewi, nani siolewi, nani siolewi tena.
Watu wanambia sasa bwana, sijui nani itakuwaje, nani sijui itakuwa nani itakuwaje. Sasa sijui unajua zile taarifa huwa hazianzagi wote huu, zinaweza kwa watu wachache, na watu wale wachache wanaanza kupambana kusolve hilo jambo, hilo tatizo. Watu wakaanza kusolve, wakaanza kusolve, wakaanza kusolve, wakaanza kusolve, wakati wanaendelea kulishughulikia, yeye tu taratibu akaingia tu huko ndani, akachukua tu kama kapochi kapochi kadhaa kadhaa nani nani, huyo akapotea yale mazingira, akapotea nini? Akapotea nani, akapotea nani, akapotea nani, yale mazingira. Sasa wanaanza kutafuta, yuko wapi jamani, yuko wapi, yuko wapi? Piga simu apokee, piga simu apokee, piga simu. Huyo anakuja kupokea, anasema niko Mombo, niko ni wapi, naelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo picha ikawa imeungua, picha ikawa imeungua. Kwa hiyo ni tunaishi kwenye dunia, ni mambo ya ajabu ajabu, mambo ya nini? Mambo ya nini? Ajabu ajabu. Hebu na mwenzako mtoe kadudu kwenye nywele. Unajua kuna kadudu kwenye nywele. Mtoe. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo unapo fight mambo yako, fight nini?
Peke yako.
Kimya kimya. Waje waone, unajua sasa jengo hawezi kulificha, liko moyoni.
Kulificha.
Waje wafanye nini?
Waone.
Waanze kung'ang'ana kuna nini kuzuia, lakini huwezi kuzuia wakati bahari imeshapasuka.
Yes.
Amen.
Ndio.
Huwezi kuzuia.
Amina.
Yesu fanya nini?
Kuzuia.
Huwezi kuzuia wakati bahari kufanya nini? Imepasuka. Maana uking'ang'ana nayo sasa utasomba na mafuriko.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie hao watu wamejaa hila. Utakaribishwa kwenye sherehe tena mwisho mwisho wa mwaka, utakwambia kuna sherehe, lazima uulize vizuri. Na haya macho yanakwambia, haya macho yanadanganya haya. Tumia macho ya rohoni. Tumia nini? Shirikisha hata wenzako hapa, hebu tuliombee hili jambo. Fanya nini? Sio unaitwa tu kwenye masherehe tu, masherehe, masherehe tu, wewe unakimbia kimbia tu, unakimbia kimbia. Shida utakula siku moja, lakini kurudi pale ulipokuwa inaweza kukugharimu hata miaka 3 au 4. Na nataka nikwambie kwamba nguvu za Mungu kuzipata ni kazi, lakini kuzipoteza yani ni rahisi kweli kweli.
Kweli, kweli, kweli kabisa.
Yaani haihitaji hata nani, hata dakika ishe. Unabaki mtupu.
Kweli.
Unabaki nini? Unaweza kung'ang'ana, kila uking'ang'ana hivi na yani kila uking'ang'ana hivi yani unaona kama vile wamekubebesha mlima. Wamekubebesha nini? Unasema nitaweza ni ngoja nitue tu chini. Inaanza kubadilika, sema yako inabadilika, unaanza kuwa una hofu, unaongea tu, unajiongelea tu, unaanza kuwa na maasira maasira tu, unaanza tu kutukana tu wachungaji, hata umjue hata kumjua, unaanza kutukana tu watu, unaanza yani unakuwa huna utaratibu, una nini?
Taratibu.
Una nini? Unasema sasa sijui hamna kuokoka. Sasa hamna kama yule mama fulani amepita bila kusalimia. Mbona Yesu aliwaambia watu kwamba msisalimiane na watu, kwani ni dhambi na yenyewe?
Sio dhambi.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Unahitaji kuwa na ufahamu wa kimungu kujua kwamba huyu mtu amenipita bila kunisalimia kwa sababu gani. Na unahitaji usiwe na ufahamu wa kimungu ili umlaumu mtu kwa nini hajakusalimia.
Kweli.
Bwana Yesu sana. Kama Yesu anambia usishikane mkono na usisalimiane na umekutana na mjomba wako, umekutana na akakupa mkono umeweka tu hivi nyuma.
Mjomba.
Unafikiria anasema.
Anajidai.
Sasa ndio Yesu anakuagiza hivyo, sasa unafanya nini? Ndio maana nataka nikwambie kwamba kumfuata Yesu usifikiri rahisi rahisi. Ndio maana nimekwambia leo hii chagua upande, acha mambo ya kufanya ya kusita sita.
Amina.
Kuomba kwako mwenyewe kwa Mungu unafaa sana. Akisita sita Mungu hana furaha na wewe. Hana furaha na Unaambiwa pale unasema nikimwambia dada atanipa ule msaada wake.
Na mimi.
Nataka nikwambie kwamba msaada wa dada ukifungwa, nataka nikwambie msaada wa Yesu unafunguka. Msaada wa wanadamu ukifungwa, msaada wa Mungu unafunguka. Kwa hiyo mtu yeyote nataka nikwambie asikutishie, nataka nikwambie kwamba simama imara, sema tunasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo chunga siku zote za maishani mwako, usifarakane na Yesu.
Amen.
Itakusaidia sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Hakuna ushirika kati ya meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Lakini sasa unakuta wewe mtu mmoja unapiga zote mbili. Unapiga
Zote mbili.
Utakosa baraka, unakosa nini? Unakosa nini? Utakosa nini? Utakosa baraka. Nataka nikwambie kwamba mtu ambaye anashiriki meza ya Bwana, nataka nikwambie kwa Mungu wake hana masababu sababu, hana nini?
Sababu sababu.
Hawezi akaahirisha ibada, hawezi akaahirisha ibada kwa sababu ya vitu ambavyo havina tija kwa Mungu wake. Bwana Yesu sana. Umekaa tu hapo nyumbani, unaangalia tu kamziki kako. Unaangalia tu umenunua simu mpya, unaacha hata kuja kwenye ibada.
Unasema ngoja nizoezoee kwanza. Wewe nifanye? Utajichelewesha vitu vingine. Utajichelewesha nini? Utajichelewesha nini? Kwa hiyo tu Bwana Paulo hapa anatuelezea hapa kwamba kuna watu wanaenda wanatoa nani sadaka lakini hawamtolei Mungu, wanamtolea shetani. Na huyo shetani wanamtolea kwa njia gani? Ndio mtaitana kwenye 40 huko. Ndio mtaambiana mpeleke nani, mpeleke nani, mpeleke kucha, mpeleke nini? Ndio mtaanza kuambiana huko kwamba tukifiwa hamna kuoga, kila familia nakubaliana, wengine ni siku 5 hamuogi. Unafanya nini? Ni siku 5 hamuogi. Ila meno mnasugua, maana hapo ndani mnajua pata kalika. Bwana Yesu apewe sana. Tufike mahali tuamue. Tufanye nini? Tufanye nini? Mbinguni wewe na nani sio na nani? Ni wewe mwenyewe. Umevulunda wewe mwenyewe, yani utavuna ulichokipanda. Ndio tufanye nini? Ndio tufanye nini? Utafanya nini? Kwa hiyo acha michanganyo, michanganyo, acha nini? Mkatae ushetani, mkatae kabisa ushetani. Sio ifike nani, sio ifike mahali umepita wakati mgumu, unaanza kufikiria waganga, unaanza kufikiria alinipaka kale dawa, alinisaidia. Sio unaanza kufikiria fikiria, achana na maana moja kwa moja, na maana fikra zako tayari zimerudi kwa shetani kule. Ndio maana unaanza kumkumbuka kumbuka. Zikatae kwa herufi kubwa, hata kama umepita kwenye zika namna gani, muone Yesu, muone Yesu. Yesu hatashindwa kuja kukusaidia, mtu wa Mungu, hatashindwa kuja kukuokoa. Nataka nikwambie Yesu ni mwaminifu. Nataka nikwambie Yesu ni mtetezi. Nimemwona hata kwenye ujenzi hapa tulikuwa tuna hela, nikamwambia, nataka nikwambie kwamba Mungu akaanza kufungua milango. Nataka nikwambie hata kwako milango itafunguka. Mwangalie Yesu. Ndio maana nasema pale ndipo na ndipo tumaini lako, ndipo tumaini lako liko nini? Ndipo hazina yako ilipo. Umetumainia wapi? Wewe unasema hivi, hautaki kuharibu upande, unataka uende pande zote mbili. Huwezi.
Kabisa.
Leo nenda karibu.
Amen.
Nenda fanya. Nenda fanya. Nenda fanya. Yeye karibu. Mimi nilichagua upande, nafuata nani? Nafuata nani? Yesu. Mimi babangu alifariki, fanya. Alifariki kama 2010. Tulifika kule, mimi ndio nilikuwa na mkutano wa Injili. Tulikuwa na mkutano wa Injili hapo Lelini na mchungaji mmoja anaitwa Welo. Tulikuwa pale hapo hapo Lelini hapo tulikuwa naye. Tumekwenda kwenda pale siku ya Ijumaa. Napata simu saa 2 usiku kwamba baba amefariki, nani baba amefariki. Amefariki? Amefariki. Nikamwambia basi nani nyie tu mzikeni. Mimi nitakuja taanza safari Jumatatu nadhani. Ili Jumamosi tumalize mkutano na Jumapili, alafu Jumatatu nianze nini? Nianze safari. Kweli nikaenda kule nikakuta wameshafanya nini? Wameshazika. Basi tumekwenda pale tukakaa sasa, wasema sasa mzee ameshafariki, sasa inatakiwa tu nani tuchinje ng'ombe ili tusafishe mji. Tusafishe. Sasa mnasema ndio tusafishe. Nikasema nani amechafua? Akasema ni taratibu tu, si taratibu tu kwamba akifa mtu basi inatengenezwa pombe pale tuna nani, yani watu wao wanafanya nini? Wanafurahi, wanafanya nini? Sasa bado hujanyosha vizuri maelezo, bado hujanyosha maelezo kwamba tunasafisha mji kwa namna gani.
Maelezo
Ndio akaanza kusema sasa hapa nani, ngoja ngoja nani, naona unakuwa mzito, ngoja tumuite bibi, tumuite nini?
Bibi.
Tumuite bibi. Sasa yule bibi kuja pale akasema, mzee, si unajua alikuwa mfugaji, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anapendwa na watu. Sasa ni vizuri kama ameondoka watu kushirikiana pamoja. Akamwambia sasa hapa kwenye msiba vyakula vilikuwa vinapika, ndio tumeshashirikiana. Tumesha nini? Tumeshamaliza. Akapatikana bwana mdogo mmoja akaniunga mkono, ananifuata. Mwingine nani pale nikawa nasema hivi kwa jina la Yesu pale. Yule alikuwa anasema sana naye akatulia. Kaka mmoja mkubwa akasema mimi kwanza na haraka haraka ya mimi naondoka, mimi naondoka. Akafanya nini? Akasema lishughulikieni tu hilo jambo. Basi watu wote wakafanikiwa, wakanielewa, wote wakanielewa. Waliponielewa wakanielewa kabisa. Sasa wakasema kwamba hili jambo litaleta taswira ya tofauti sana. Sasa wakianza maneno maneno, tusemaje?
Nikamwambia nyie wakiuliza mseme nani Godfrey amekataa, amefanya nini?
Amekataa.
Amekataa. Wakasema wanasema kwamba nani misiba itafuliza tokea 2010 mpaka leo hamna mtu aliyokufa. Hamna mtu aliyefanya nini? Aliyefanya nini? Aliyokufa. Na wenyewe mimi nikwambia vile, si wenyewe wakawaambia kweli, wakasema nani Godfrey amefanya nini amekataa. Na akasema yeyote ambaye atafanya amesema atakufa. Niwaambia na mimi nikapiga mkwala pale, ukisubutu kufanya unakufa.
Kufanya.
Unafanya nini? Unafanya nini? Unakufa. Yaani nataka nikwambie kwamba lazima tusikilizwe.
Ndio.
Na kuanzia leo pokea neema na nguvu ya kusikilizwa. Kwenye familia yako wakakusikilize.
Amina.
Basi nimekwenda kwenda kama mwezi hivi, ikanyanyuka vuruga maneno kule kule. Wakawa wanasema hivi, nani Godi amekataa, Godi amekataa, Godi wakanyanyuka. Mimi niko kazini, nikasemeshwa na Mungu kwamba rudi nani, ondoka kazini, nenda kaombe. Nenda fanya nini? Mimi nikatoka kule, mimi hata sijui naomba nini, niomba pale kuanzia saa 6 mpaka saa 12 ya jioni naomba. Niko nanena kwa lugha tu.
Amen.
Mpaka saa usiku imefika saa 6 ndo wakaja wazee kutoka Mbeya, kutoka Mbeya. Wasema tumekufuata, wewe umekataa. Nini? Nini? Nikasema hivi naota na nini? Mimi sijailala, yani nimeshtuka ndoto na nimeshtuka nimesimama, nifanye nini? Kwa unapokataa, unapotangaza namna hiyo, wewe uko vizuri. Uko nini? Uko nini? Vizuri. Basi waliponifuata pale zikapigwa pale, zikafanya nini? Zikapigwa. Zilipopigwa pale basi wakaondoka. Walipoondoka walikuja wawili, nikasema walikuja wawili, nikasema sasa hawa na mimi nimetokea kule kijijini. Si unafahamu kuna watu wanakuwaga wanaitwaga wazito wazito, lakini ni wazito wakati bado tulikuwa tumjue Mungu. Lakini ukishakuwa na Mungu wepesi kweli kweli kama debe la pamba. Kama debe la pamba. Yaani hauhitaji kwamba mtu akutwishe debe la pamba. Labda kama hivyo utakuwa na matatizo. Utakuwa nini? Basi kwa sababu wenyewe walinifuata na mimi nikasema hivi, ngoja na mimi ni wawahi nifanye nini? Na mimi nikajikunja, na mimi nikaanza kupambana, nikaanza kupambana, nikapambana kama miezi 3 moja chini pi. Akawa nini? Akafa. Tumekwenda kwenda na mwingine tukapambana pambana nile chini. Chini. Kwa akajaribu kupiga mahesabu, kwanza kueleza ndio kwamba kuna ibada na kwa siri siri wale wamejiandaa kwamba ikifika pale yani wamkomoe, kama ni kumtenga, yani atengwe na watu wengi, yeye ndo aongoze ile ibada, aongoze nini? Ile ibada pale. Yani kwamba wanasema wanaenda kujenga kaburi, wakishajenga alafu waunganishe na ibada pale pale. Sasa yule bwana alipogundua lile hakuwa na hela. Unaona nini? Akakopa hela mahali. Akachomoka kimya kimya. Akaenda kule. Akalijenga.
Taratibu.
Taratibu akalijenga, akalimaliza weka na nini. Inafika siku anaambia sio nani, tayari nishalijenga. Tayari fanya. Ni kweli? Akabaki Sasa mbona hujaniona kushirikisha? Si ilikuwa jambo tu la kujenga. Kama ukitaka kushiriki hilo, nimetumia kiasi fulani, unaweza ukarudishia na mimi hela kidogo, utakuwa ndio mshiriki. Ndio anakuambia kwamba yeye anashindana anajifanya mjanja na sisi tunakuwa wajanja. Sio tuburuzane buruzane tu kijinga kijinga hapo, unaambia hebu tukutane pale, tukutane. Mnataka kukutana, wataka kuvuruga sheria ya Mungu wako, wataka wakutenganishe, wakuingize kwenye agano ambayo itakuja kukuletea madhara tena kwenye vizazi na vizazi. Na neno la Mungu linasema heri ya mtu yule asiyolijua kuliko yule mtu aliyojua alafu akaacha. Kuna hatari nyingine. Neno la Mungu linasema utaongezewa mapigo. Nimemalizia. Utaongezewa nini? Mapigo, hutalingana na watu wengine. Hutalingana nini? Utalingana nini? Kwani lazima wote tusafiri mwezi wa 12? Mwambie ache mambo ya nani ajabu hapo. Kwani lazima tusafiri wote mwezi wa 12? Nakwambia ndio tunakutana wote tunasalimiana kwenye simu.
Inatosha.
Lakini tusiigizane kwenye maagano ambayo yatakuja kufanya nini? Yatakuja kutusumbua, yatakuja kufanya nini? Shida yako nataka nikwambie kwamba ukijiingiza kwenye huwezi kuokoka vizuri, inakuwa kazi, inakuwa nini? Kuziona baraka za Mungu inakuwa nini? Inakuwa kazi, kwa sababu iko nguvu ambayo inafanya inakuvuta. Inafanya nini? Inafanya nini? Bwana Yesu unasikia?
Nataka kwenda. Bwana Yesu sana. Hebu sema ninajitenganisha na mapokeo ya wanadamu. Sema najitenganisha na mapokeo ya wanadamu. Sema najipokea na najitenganisha na mapokeo yote ya wanadamu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimepata ufahamu. Sema nimepata ufahamu. Kuanzia leo sitanyoa nywele za watoto wangu nikawapelekea wao. Sitakata kucha za watoto wangu nikawapelekea wao. Sitakata kitovu kile na kuwapelekea wao. Ninakataa kwa jina la Yesu. Sitaenda kwa taratibu za kwao. Sema nakataa hiyo nguvu. Sema naiteketeza. Sema naisambaratisha. Sema naivunja vunja. Sema fire. Yule mama aliyokuja amejifungua tu baada ya wiki mbili, nani, wiki ya kwanza ya pili amekuja. Mbona nani akasema kwa kweli nilitishiwa sana na madaktari. Nilitishiwa sana na madaktari. Na kuna mahali nilikuwa na sali. Ila kuna mtu aliniambia kwamba kwenye hili kanisa lako hamna mtu ambaye anajifunguaga, sio kwa operation, sijui kwa nini hamna, ndio maana nilikuja hapo. Kwa alikuja tu kwa ajili ya hilo. Na amesali na mimi kama amekaa na mimi hapa miezi 6. Miezi 6. Na kweli akajifungua salama. Walikuwa si mtoto anamwambia sijui amekaa vibaya, sijui kule, sijui amejikunja kama nini vile na nini. Kwa hiyo ikitakiwa ajifungue na nini, kujifungua mpaka labda ageuzwe anyoshwe, alafu ndo aweze kujifungua. Lakini Mungu ajabu kule akamnyosha kule kujifungua na akajifungua. Mbona hajapata madhara? Hajapata nini?
Madhara.
Nakwambia si mwingine anasema mgongo mgongo, siku la mzazi, siku la mzazi vizuri. Acha kupumbavu. Wenzako wiki moja. Wako hivi. Unajua ni misingi tu.
Misingi.
Nini?
Misingi.
Nini? Sema naikataa hiyo misingi. Sema ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Sema ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Sema ivunjike. Sema ikatike katike. Sema ninaivunja kwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Hivyo fikiria kama miaka ya nani ya 30 hospitali ilikuwa ni ya Muhimbili tu. Hivyo leo kuna jifungulia labda kule Kigoma ilikuwaje?
Nyumbani.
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 Wajifungulia tu nyumbani. Mbona hapo kuna madhara basi?
Kabisa.
Yaani unajua imani chanzo chake kufanya kusikia.
Kusikia.
Na kusikia huko kuja kwa neno la huyo mtu, sio la kuja kwa neno Unamsikia.
La huyo mtu.
Ndio naweza kufanya.
Kusumbua watu.
Naweza kusumbua watu akili. Yeah. Kama ndugu zangu Wasukuma, ndugu zangu wiki moja unabeba ndoo. Unabeba nini? Ndoo ya maji. Lakini kwa sababu ni taratibu, taratibu. Hii ni desturi yao. Unakuta mtu yuko kambini huko ametoka hapa, ameenda kujichimbia porini, kutoka hapa kwenda kule, afa mlango usafiri. Unatembea siku 4 huko kambini kwa mguu. Ndio mko kambini mnatafuta majani ya ng'ombe, ndio huko umejifungulia huko. Kuja kuona mjini lazima mtumie siku 4 ndio mfike mji, muone mji. Wala Yesu sana. Mwambie wenzako kaa kiukakamavu.
Yes.
Kaa kini?
Kiukakamavu.
Kaa nini?
Kiukakamavu.
Alafu sisi na vijana wa saizi hawajali hata uzazi kabisa. Sasa kama umekaa na umebaki na zile taratibu, umebakia na nini? Zile taratibu. Kuna mama mmoja tena naye alikuwa ni mchanga, alikuwa mchanga. Amekuja kujifungua hivi, amekaa amerelax pale nani, amerelax kwamba nani anakula uzazi vizuri. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nani kaka dada akamwambia mama sasa amejifungua kule nani, huwezi kupata chochote, huwezi kupata nini? Kakamshika baba mkono, kaenda kakamfungia ndani, kaenda kumfungia. Kaenda kumfungia. Mama amekaa pale, subiri, hamna chochote kimekuja. Subiri tu kabla jirani akaanza kumtunza tunza, anafanya nini? Jirani amemtunza wiki ya kwanza naye akachoka. Sasa unajua hivyo kazi kufanya nini? Yaani ulete na supu mpikie mwenyewe kwa hela za kwako afu unamsaidia pale. Naye akashindwa. Mbona mama watu akavaa buti, akavaa buti. Akaingia kazini kufanya nini? Akaingia kufanya nini? Akaingia kupambana. Akaingia kufanya nini?
Pambana.
Baada kama ya miaka miwili ndio huyu baba anakuja. Sasa akikufa pale nani?
Na huyu baba.
Aliporudi basi ndo kaanza, wewe umenitesa nini, nini, umenitesa kuna nini? Wakaingia kwenye mzozo kwa mzozo hapo, tuachie tu hapo.
Ah, sawa. Sawa.
Bwana Yesu sana. Yaani nataka nikwambie kwamba yaani usiishi kwa ajili ya kumtegemea mtu. Ishi kwa ajili ya kumtegemea Yesu, afu na kujitegemea wewe mwenyewe.
Amen.
Wakati mwingine utakuwa utaepukana mastress yasiyokuwa na sababu ya msingi. Sio kwa nini? Unajua umepata nani, umeshapata mimba, umepata nini? Umepata nini? Mimba yako. Anza kufanya nini? Kujiwekeza. Anza kufanya nini? Anza kufanya nini? Kujiwekeza. Anza kufanya, sio unasema hivi, baba yupo, baba nini? Baba nini? Sasa una huyo lazima unapofanya na mtu, huyo baba ana akili.
Kweli kabisa.
Huyu baba unakuta amekuja, wewe unaanza kujiuliza mwenyewe, siku amekosa hata asemi lolote, yeye akija tu huyo, mnaendaje hapa safi. Mimi nafikiri kwamba atatoa mfukoni. Mnakuta amepitiza chumbani, amepitiza nini? Nyinyi mnasubiri labda anafanya, mnasema anabadilisha nguo atatoka. Kuja kurudi, mtu anakoroma amelala usingizi.
Ndio.
Sasa unaanza kujifikiria huyu baba. Hivi sasa hajui kwamba watu wanataka nani? Wanataka wewe baba fulani, wewe baba fulani, wewe baba fulani. Eh? Eh? Leo vipi? Nini? Watu tufanyeje? Tufanyeje jambo la kula? Sasa kama nimekosa mimi nifanyeje sasa? Ndio unapata majibu ndio saa 3.
Saa 3 ya usiku.
Basi na wewe tunaanza kutoka tu taratibu.
Kunywa chai.
Huyo
Kuna sukari sasa.
kwenye shuka lako hapo, lakini umevimba, umevimba kweli kweli. Akigeuka baada ya mama fulani unampa nani vipepsi kweli kweli.
Sasa mbona unasema sheria basi?
Nataka kuuliza kwamba yaani umekuja hata usemi. Haleluya! Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Naye amesema amelaaniwa mtumainiye kwa wanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Sema nitamtegemea Mungu, sema nitamwangalia Mungu, sema hizo taratibu za familia, sema zimeharibika, sema zimesambaratika, sema zimevunjika vunjika, sema fire, sema najitoa, sema nimefunguliwa, sema hati ya mashitaka tuliyoshitakiwa nayo Bwana Yesu ameshaiondoa. Sema kila shitaka, liwe la nywele, liwe la kitovu, liwe la kucha, sema haribika, sema haribika, sema haribika, sema haribika, sema haribika, sema haribika, sema haribika. Ilo shitaka la maagano ya kishetani, sema nimelisambaratisha, sema fire, sema tena fire, sema tena fire, sema tena fire, sema navunja ilo agano la kulia, la machanjo, la shale, sema futika, sema vunjika, sema sambaratika, sema sambaratika, sema fire fire, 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 sema fire, sema niachie, sema niachie kila agano la mashetani, kila agano la kutapika, kila agano la mauti, sema haribika, sema haribika, sema haribika, sema haribika, sema haribika, sema haribika, sema fire. Pigie Mungu wako makofi. Unajua leo tunapata shida, kuna koo zingine walikuwa mtu ukifa natakiwa afukuliwe, baada ya siku 40 anafukuliwa.
Mkate wa kichwa.
Unafanya? Sasa wewe labda babu yako wangapi akavunja hizo taratibu, nyie hamjui, nyie mfanye. Sasa leo ndo mnateseka kweli, kwamba unaweza kushangaa mpaka leo hivi kuna watu kama 100 mjawafukua. Mjafanya?
Hawajafukuliwa.
Hawajafukuliwa. Eh? Na walikuwa wanazika wanakukalisha. Unafanya? Siku moja nilikuwa naongea na baba hapa, alikuwa ananipa historia. Anasema kule kuna nani kule kwetu kule kwao. Anasema walikuwa wakizika mnakalishwa. Alafu baada ya siku na nini Nani siku kadhaa nani siku 40 wanafukua. Wanachukua ile mifupa ndio wanairundika mahali sehemu moja. Sehemu moja. Akianza ibada pale inachukuliwa finyango ya nyama. Kama watu wako 100 anaanza kutaja wewe finyango yako, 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 wanamtaja. Sasa mkiruka mtu mmoja, shughuli imeharibika. Na kujua ile shughuli haijakaa vizuri, wanasema pombe inaharibika. Ujue wamekataa. Hivyo
Wamekataa.
nini? Mnaanza upya. Mnaanza nini? Kwa kuna mambo kwenye ulimwengu, kuna mambo. Sasa wamekwenda kwenda wenyewe wakachoka, wakasema ah, hatu hatuoni lolote, tumechoka. Sasa wale watu wanaanza kukasirika pale, wanaanza kuleta nini shida, wanaanza kuleta shida leo. Sema hiyo shida hawatatuweza kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo shida hawatatuweza kwa jina la Yesu Kristo. Sema haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema hiyo mipango yao haitafanikiwa. Sema inasambaratika, sema inavunjika vunjika, sema inateketea, sema nimefunguliwa, sema nimewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Pigia tena Mungu wako makofi. Sema tena nimewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Nimewekwa huru kwa jina la Yesu.
Sema tena nimewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Nimewekwa huru kwa jina la Yesu.
Sema nimewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Nimewekwa huru kwa jina la Yesu.
Sema umewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Nimewekwa huru kwa jina la Yesu.
Sema nimewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Nimewekwa huru kwa jina la Yesu.
Sasa nataka tuombe. Nataka tukafanya nini?
Tuombe.
Tukaombe. Tusome tu mstari alafu nani? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hiyo nyingine nimekutandika tu, umeandika. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Soma tu hapo alafu utafunika Biblia yako twende tukamwombe Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa kwanza na wa pili. 14 mstari wa kwanza na wa pili. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu. Msitoe miili yenu wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Kwa kuwa u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amechagua kuwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi.
Bwana Yesu sana. Anasema msitoe miili yenu na msinyoe upaa
Kwa ajili ya aliyekufa.
Kwa ajili ya aliyekufa. Kwa hiyo kumbe mpaka Biblia imeonya, yaani inajua kabisa kuna watu mnanyoa upaa, unanyoa nini? Kwa sababu zingine ni sio mnakata tu, yaani unapigwa kwa wembe, sio wa mashine. Kwa nini?
Wembe.
Ule wembe kule sasa yenyewe kule unapigwa. Unachukua mtu mmoja tu, wewe tena wembe huo huo mmoja tu. Chwa chwa. Weka pembeni. Chwa chwa chwa, weka pembeni. Chwa chwa chwa, naweka pembeni. Basi mmemaliza. Usifanye nini? Na kuna wengine leo kumefika taratibu zingine za kwenye familia. Imefika leo hata vijana wengi hawataki kuoa, anasubiri mdogo wake afe au kaka afe ili alisi mke. Lakini kwa sababu kuna tamaduni za kufanya nini? Sasa naona kaka anamuoa anafanya nini?
Anaumwa.
Anafanya nini? Sasa anasema nikioa kuja kupanda nini kuja nini nitakuwa ni sisi tutaweza nani kuna anajua atalisi anafanya nini? Sasa anakwenda kwenda shangaa kaka afe. Anakwenda kwenda kaka, lakini anajipa imani, anajipa nini? Anajipa nini? Imani, kwa sababu ukirisishwa yule uhitaji kulipa mali tena mara ni. Kwa hiyo nataka nini? Jana anaweza kaoe afi mtu. Basi ndio tumuombe Mungu. Asante kwa sababu umekuwa pamoja na sisi toka tumeanza mpaka sasa. Hata yale mengine ambayo hatujayasema, tunajua Roho Mtakatifu utaendelea kuwamalizia, utaendelea kuyakumbusha kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa kuwa ni mwema sana. Tunaalika uwepo wako hapa tunapoenda kuingia kwenye maombi haya. Naomba Bwana ukaonekane, ukajidhihirisha na ukajitukuze kuanzia sasa na hata milele na milele, Mfalme wa Bwana. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Labo kisikafo. Asante kwa sababu ni mwaminifu. Unaenda kuwasaidia wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii sehemu aina mbalimbali. Unaenda kuwagusa, unaenda kuwatetea, unaenda kuwapigania kuanzia sasa na hata milele na milele. Asante kwa uaminifu wako na asante kwa upendo wako. Nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amina. Pokea baraka za Mungu. Amina.